Sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tukiendelea kuongozwa na Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mlisikia ilitangazwa kampeni katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na sisi ni wilaya ya Kinondoni ambayo iko mkoa wa Dar es Salaam na ni sehemu ambayo tuna viwanda vingi. Kwa hiyo kampeni hii tunaendelea nayo na tuko nayo kwa makini na tuko very serious ili kuweza kuokoa maisha ya Watanzania. Mmesikia kwamba tayari sisi kama wilaya tumewakabidhi hapa NEMC ili waweze kuendelea na uchunguzi wa kisheria. Lakini kwa uchunguzi wa awali ni kwamba hivi vifuko hivi ni vile ambavyo haviruhusiwi. Wenyewe wanasema microns, sasa neno la kitaalamu hili kwamba wao walipata leseni waweze kufanya ya microns 30 lakini iko chini ya microns 10 ambayo ni hatari. Haiozi, na ndio mambo kama haya ukitupa kwenye bahari kule akala samaki wetu ni kwamba haiozi, umeshaleta hatari kwa vyakula vile ambavyo wananchi wanakula. Lakini pia sio, wanasema sio, kusema viozi ni kwamba sio recyclable, yani haiwezi kutumika kwa kitu kingine ikaoza kabisa ikawa hii ni uchafu sasa umeisha. Kwa hiyo ni kitu hatari, ni kama mfano tu wa sumu ambao tunasambaza kwa wananchi na ni hatari kwa wananchi wetu. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wilaya tukiendelea kufanya kampeni hii kubwa ambayo inaendelea katika wilaya yetu ya Kinondoni kwa utekelezaji wa maelekezo ya kitaifa na mkoa, tunawaambia wale watu wote na makampuni yote au viwanda vyote, natoa wito wao wazalendo wafuate taratibu za uwekezaji ambazo wameruhusiwa kufanya. Mfano kama hawa waliruhusiwa kuweza kufanya kazi hii lakini kwa majaribio na TBS, na walipewa kwa miezi kadhaa, na walipewa wazalishe microns ya aina fulani ambayo ni 30, wataalamu wanasema hapa, lakini ile leseni yao ya majaribio imekwisha na wameendelea zaidi ya miezi mingapi? Wameendelea saa hizi miezi 8 zaidi wamekwenda, yani ile imeisha ya majaribio, lakini hawajakwenda kuuisha upya kupata leseni nyingine ili waweze kufanya kazi ambayo serikali iliwapa kwa mujibu wa uwekezaji wa kuzalisha mifuko hii yenye microns wanasema wao zaidi ya 30. Kwa hiyo wameendelea kufanya wao ya chini ya 10 microns kama wanavyosema wao wataalamu. Na maana yake ni kwamba wanafanya kwa makusudi, na hii ni kitu ni hatari sana. Sasa kwa jana imekuja hapa wataalamu wetu wilaya ya Kinondoni kushirikiana na NEMC wamekuja hapa na imeonekana kwamba wameshahesabu sehemu ya kwanza, ghala la kwanza zini tani 21. Sasa tumewakabidhi NEMC waendelee na kazi kwa mujibu wa sheria na utaratibu wa nchi yetu. Hii ni sehemu ambayo hakutaka kufungua. Leo nimekuja mimi hapa, pamefunguliwa, tumeingia, tumeangalia hapa, na jana mimi mwenyewe tuliwatuma wataalamu wakaja kuangalia huku, ndio maana kukuta kwamba tumekamata pale. Sasa mzigo ambao uko hapa ambao ni huu hapa ni mzigo mkubwa zaidi ya tani 21 za upande wa pili. Sasa siwezi kusema ni tani ngapi kwa sababu bado haujahesabiwa, na tunaacha NEMC waendelee na uchunguzi ili ukamilike na sheria ichukue mkondo wake. Wito kwa wana Kinondoni, tumie mifuko ambayo ni mifuko rafiki ya mazingira. Maana huu ndio uchafu ambao ukienda baharini tunakuta umekaa pembeni ya bahari na unaharibu sana sana mazingira kwa sababu hauozi na wenyewe wanasema sio recyclable, ambayo inakuwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo wito wangu kwa NEMC, sisi kama serikali ya wilaya tunaelekeza NEMC waendelee na kazi hii vizuri, na tumewakabidhi sisi kwamba waendelee kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa kitaifa, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Na sisi tupo kazini usiku na mchana. Jana tumekaa hapa mpaka usiku, walikuwa wanataka kufungua eneo hili na leo tumefika hapa mapema ili waweze kufungua, na tunawashukuru kwamba wameweza kutoa ushirikiano ingawa mmiliki amekimbia. Sasa wito wetu ni kwamba tuaje tuweze kuyatengeneza haya na ili yaweze kufuata utaratibu wa sheria. Kiukweli tunataka wawekezaji, tunawapa ushirikiano wa wawekezaji, lakini wafuate taratibu na sheria za nchi yetu, wasiwaumize wana Kinondoni. Bas timu yetu ya wilaya inapita kila soko na kwenye maduka kukusanya mifuko kama hii ambayo ni hatari kwa wananchi wetu wa Kinondoni. Na washukuru sana kwenye masoko yote ya wilaya ya Kinondoni yote, viongozi wa masoko wameendelea kutoa ushirikiano. Na kazi hii tumewataski mameneja wa masoko na timu yetu maalum inapita huko na viongozi wa masoko husika washirikiane na mameneja wetu wa masoko kuhakikisha kwamba mifuko yote ya aina hii inakusanywa. Sasa hii ni kampeni endelevu. Kwa hiyo tunaiondoa mifuko hii kwenye masoko na kwenye maduka. Sasa kabla sisi hatujafika wamiliki wa maduka, kabla sisi hatujafika wafanyabiashara kwenye masoko waiondoe hii mifuko katika mzunguko wa biashara kwenye masoko yetu. Lakini sisi kama serikali ya wilaya tumeona kwamba tusiende tu kwa wale kule ambao wanaonunua bidhaa hizi, twende kwenye mizizi. Sasa mizizi ndio hii sasa. Kama huyu mtu hapa akiacha kuzalisha, ina maana kwamba hii haitaenda Sokoni. Lakini pia wale wa masoko wasiponunua, huyu atakosa biashara. Sasa hii ni sawasawa na yai na kuku. Nani aanze, ni yai au ni kuku? Ni swala ni mtambuka. Tunasema kwamba tutaenda na kazi wote hawa wawili, kwamba wote tushirikiane kuwaokoa Watanzania, kuwaokoa wana Kinondoni, lakini kuokoa viumbe hai, maana hii ni hatari kwa mazingira na pia ni hatari mno kwa viumbe hai, kwa sababu wataalamu wananiambia kwamba mfuko kama huu hauozi, hata bahati mbaya binadamu ukiweka mdomoni kakapitiza huko ndani ni tayari umeshaharibikiwa, ikikupalia ni changamoto, ikiingia huku haiozi. Kwa hiyo hii ni hatari kwa viumbe vyote hai, lakini ni hatari sana kwa mazingira yetu kama Kinondoni. Wito ni kwamba atoe ushiriki, wito kwa mmiliki wa eneo hili atoe ushirikiano kwa serikali, sababu sisi kama serikali moja tulimpa vibali vya kuwekeza kiwanda hapa, kama serikali mbili tukampa namna bora na vibali vingine vya TBS vya kufanya kazi. Kwa hiyo ushirikiano wa serikali kwa wawekezaji ni mkubwa mno katika wakati huu ili kuongeza mapato ya serikali, lakini kuongeza mapato ya kwa wao wenyewe. Kwa hiyo tunamuomba tu ajitokeze aweze kushirikiana na serikali yetu ya wilaya na serikali ya kitaifa na ya kimkoa ili yale mapungufu ambayo yanaonekana hapa yaweze kurekebishika, kwa sababu ana mitambo mizuri, ukiangalia ni mikubwa na ni mizuri sana, ambayo inaweza kuzalisha mifuko kama hii kwa ubora unaotakiwa. Yaani mitambo hii ambayo iko hapa ina uwezo wa kuzalisha microns wanasema wenyewe 30, sio? Kwenda 30 na kwenda juu. Kwa hiyo ni mitambo bora, ni mitambo ya kisasa mizuri kabisa, anaweza kuzalisha mifuko ambayo itafaa katika matumizi ya wanasema package mengine, lakini ambayo itakuwa rafiki na mazingira. Kwa hiyo aje ashirikiane na serikali na afuate utaratibu, mapungufu yametokea hapa yaweze kurekebishika kwa mujibu wa sheria na miongozo ya nchi yetu, yaendelee kuwekeza. Lakini wenzetu kama wenzetu kuna zile wanasema ni zile adhabu zitolewe kwa mujibu wa taratibu na sheria na yatekeleze, lakini baadaye mitambo yake ambayo iko mizuri kabisa aweze kuendelea na uzalishaji ambayo utaendana na mazingira ya kwetu, itaendana na sheria za nchi yetu, lakini pia itakuwa ni uzalishaji wa bidhaa ambazo zitalinda afya ya wananchi wa Kinondoni, binadamu, lakini pia viumbe hai.
Mimi naitwa Eric Fusi, ni afisa mazingira anatokea Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Kimsingi tumefika hapa toka jana, tumegundua kwamba ni kiwanda ambacho kinazalisha mifuko ambayo iko chini ya kiwango, na ile mifuko ambayo tunasema ilikuwa ni vifungashio ambayo inageuzwa kuwa vibebeo ndio inapatikana hapa. Mifuko hii ukifungua kwa ndani unaikuta haina nembo, haina jina la mtengenezaji, hivyo na ipo chini ya kiwango. Kwa hiyo kimsingi wako kinyume na sheria.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.